Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amejitokeza na kuomba radhi kufuatia fujo ya kanisani Gitui alipokuwa akilumbana na mbunge maalum Maina Kamanda wiki iliyopita. Nyoro amesema kuwa tukio hilo ni la kuaibisha na la kujutia, akisisitiza kuwa halitoshuhudiwa tena katika eneo hilo. Haya yanajiri kufuatia uongozi wa kanisa Katoliki kupiga marufuku siasa kanisani na kuwataka viongozi waliohusika kuomba radhi.
Nikiomba msamaha akina Maina Kamanda wote na madugu wale wengine wote walikuja nao, na pia mimi nikiwa hapo kama kiongozi, ningetaka niombe msamaha kwa kanisa ya Catholic, kwa kanisa ya yote ya Kenya, na ningeomba tukikuja kanisa kama siku ya leo, na vile nimekuja siku ya leo, nitajaribu kuonyesha na example. Ni vizuri tunaongea yote ile mzuri, ile ingine yote ya siasa tunaongea nje, ndio tupatie nyumba ya Mungu heshima ambayo inastahili.